Okware kwa taarifa hiyo. Tukisalia kwenye taarifa kuhusiana na COVID-19, ni kuwa serikali imeimarisha shughuli ya kupima watu kubaini kiwango cha maambukizi ya virusi vya korona katika jamii na hasa mbinu za kudhibiti kusambaa kwa virusi hivyo. Mtaa wa Eastleigh jijini Nairobi ni miongoni mwa maeneo yaliyolengwa ambapo shughuli hiyo ilitekelezwa katika vituo vitatu. Hata hivyo, watu wachache walijitokeza kupimwa wakati wa shughuli hiyo. Mtaa huu umetaja kuwa kitovu cha maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 na amri ya kutoingia ama kutotoka mtaani humo itadumishwa hadi tarehe 6 mwezi ujao. Katika kituo cha kupima COVID-19 cha shule ya upili ya wavulana ya St. Theresa mtaani Eastleigh. Hiki ni kimoja cha vituo vya kupima ugonjwa huo mtaani humo, vingine vikiwa katika shule za msingi za New Eastleigh na Zawadi. Ni idadi ndogo tu ya watu wanaonekana kufika hapa kupimwa ikiwa wana virusi hivyo. Licha ya shughuli hiyo kutarajiwa kuanza saa 4 na watu 300 kupimwa, ni watu 15 pekee waliofika hapa kufikia saa 7 dhuhuri.
So far I've tested around, let's say 15 there.
How many?
15.
15 people?
Yeah.
And how many are you expecting as of today?
We're expecting around 300. Yeah.
Hata hivyo, waandalizi wa shughuli hiyo walikuwa na matumaini kwamba idadi hiyo itaongezeka, hususan baada ya kuongeza muda hadi saa 11.
Okay, we are excited to close it at 3, but I'm seeing we will extend it. Yeah.
Up to tomorrow?
No, up to today we'll extend it around up to 5.
Amri ya kutoingia au kutotoka mtaani Eastleigh kwa siku 15 ilitangazwa tarehe 7 mwezi huu, lakini muda huo sasa umeongezwa hadi tarehe 6 mwezi ujao baada ya eneo hilo kuendelea kunakili idadi kubwa ya wagonjwa wa COVID-19. Lakini licha ya maagizo hayo ya serikali, vijana katika mtaa huu wamebuni njia za kujikimu kimaisha. Moses Kipkosgei mwenye umri wa miaka 26 na mwenzake Michael Mbuthe wameanzisha shughuli ya kuosha mazulia katika eneo la Biafra.
Tuko watatu tu tuling'ang'ana, tukaanza na brush ya mkono tukafikia mpaka kwa mashini, na kaa kungekuwa na uwezo tulikuwa tunaomba hadi tusaidie kidogo.
Na hii biashara iko sawa, ndo inatuletea chakula siku hizi, ndo inatusaidia siku hizi, na ni biashara iko sawa, inatuletea pesa.
Wawili hao wanaonekana kuzingatia msemo ushikwapo shikamana ili kukabiliana na changamoto za kiuchumi.
Biashara iko chini kabisa kwa sababu mali ya kutoa tumefungiwa, hakuna kuvuka, imekuwa ni ngumu kabisa, hadi sabuni kupata ni ngumu.
Tusaidiane, hii maisha ni mdogo mdogo na utapata, huwezi kosa yako ya kila siku, lakini pia gava tusaidie kidogo tu.
Na kulingana na takwimu za serikali ni kuwa idadi ya watu wamethibitishwa kuwa na virusi vya korona ishapita idadi ya watu 900. Hivyo basi serikali inaendelea kuwahimiza watu waweze kujitokeza katika vituo hivi ili waweze kupima na kuweza kujua iwapo wana virusi vya korona ili kuweza kuzuia kuenea kwa virusi hivi. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu ni Sarafina Robi.